Hivi ya kwamba sisi kama wananchi, sisi kama bunge bana, tunateswa bana, tumeteswa na tunateswa ya kutosha.
Mimi hawezi nipiga. Mimi hiyo vita ndo napendanga.
Nataka kuambia hii serikali, nataka kuambia William Samoei Ruto, nataka kuambia IG Koome, nataka kuambia Kindiki ya kwamba pia nyinyi ni wazazi, ya kwamba pia nyinyi mko na ujukumu, ya kwamba pia nyinyi mko na watoto na mko na familia na mko na wanawake.
Mada ni nini?
Unasikia? So ningependa kusema hivi ya kwamba mwache kutunyanyasa. Sisi ni walalalaoi, unaona? Sisi hatuna pesa yenye tunalala tukiota.
Wewe sisi.
Sisi hatuna chochote. Kwa maana, kwa nini nasema hivi? Sasa mmeshika Nuru Okanga. Anafaa kukua shule anafanya mathematics.
Mazima?
Unaona? Mumemshika mumeweka jail. Pahali kuna baridi, pahali kuna umbu, pahali kuna chawa. Unaona? So nataka kuambia hao watu ya kwamba sisi hapa kuna criminal. There is no criminality that is happening in this bunge la mwananchi Jacaranda. So muache kutushika ovyo ovyo. Muachane na Nuru na murelease Nuru with immediate effect. Mimi kama mzazi wa Nuru, murelease Nuru Okanga. Mimi kama brother ya Nuru, mimi kama mtetezi ya wananchi na maslahi, muachane na Nuru Maloba Okanga.
Mzazi wao.
Bwana, huyu jamaa kuna shida. Huyu jamaa mtoto wake kwa hospitali kwa shida ya kidney. Bibi yake ndio ule pia kwa huko amelala. Mama Lucy, mtoto ako Kenyatta tu, kidney zake mbili zote zimefail. Bibi yake ndio ule pia anaugua kwa asthma. So muache ujinga. Raila Amolo Odinga, saidia Nuru Okanga, Nuru Okanga toke nje kwa tika cell. Sisi sio wezi. Nataka kuambia mapolisi. Nataka kuambia mapolisi. Mimi nawatetianga. Kwanza ile time mlipigwa mangumi mimi ndio niliongea. Unaona? Nikawatetea, kumbe nilikuwa nafanya ujinga. Nilikuwa nafanya kazi ya ujinga hadi najiita deputy ya mtetezi ya mapolisi. So, muachane na Nuru Okanga na mumrelease Nuru Okanga with immediate effect. That's the only problem we have. Na hata nataka kuambia for free. Nataka kuambia for free ya kwamba hata mtushike, mtufanyaje, mtuue. Still Oriati Bim akipeana memba, Oriati Bim azae, bado mtoto wangu atafuata tu nyayo yangu. Mtoto wangu atakuja hapa na aanze kuongea na Gachagua, aanze kuongea na William Ruto, aanze kuongea na Raila Amolo Odinga, mtoto wa Oriati Bim, senator wa Siaya 2027. Ya mwisho, kuna ujinga yenye hatutakubali Kenya hii. Unaona? Hakuna venye unaweza kuja hapa kwa hii floor. Bwana, sisi kama mavijana tumefungua macho yetu zimekuwa open. Na Rigathi Gachagua is the only deputy president, is the only leader, is the only kiongozi mwenye anasemanga ukweli. Yeye anaambianga kila mtu kweli. Raila Amolo Odinga akikaa hapa chini atamwambia ukweli. Unaona? William Samoei Ruto anamwambia ukweli. So Rigathi Gachagua, mwache kumtesa.
Nilikuwa nawapatia mimi
Huyu pia ni mtoto ya wenyewe. Huyu pia ni kiongozi. Na Rigathi Gachagua kupata deputy president hakulamba matako ya mtu.
Sasa nyinyi mna support Bwana Gachagua yuko watafuta.
Unaona? Alitumia pesa yake, resources yake ndio apate hiyo kitu.
Tena ni wa Jacaranda. Gachagua amekalia kiti. Tafadhali si support mwenye hajakalia.
So muache kumtesa. William Samoei Ruto, wewe ndio unatuma huyu mtoto mwenye ako class 2. Oscar Sudi, Kimani Ichung'wah, watusi nani? Watusi Rigathi Gachagua. Didmus Barasa, mchawi. Huyu Didmus Barasa, huyu ni mganga. Kuna siku huyu Didmus Barasa alikuwa anapigana na Simba Arati. Unaona? Akatolewa kofia. Huyu jamaa nasikia macho yake ziluka ziko kombo. It means huyu jamaa ni mchawi. So hiyo kofia ya Didmus Barasa inafaa ichukuliwe iwekwe kwa choo, kwa sababu huyu jamaa ni mchawi. Awache kutusi Rigathi Gachagua jinsi anatusi Rigathi Gachagua. Sisi kama Moriega, sisi kama Wakikuyu tunasema ya kwamba mtu respect. Pia sisi ni mabinadamu. Sisi kama Wakikuyu hatufanyaje?
Watu respect. Okay, kwa majina.